Kishki TV, nuru ya dini yako.
الحديث. وروي عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال: إذا صعد الخطيب على منبر فلا يتكلم أحد منكم، ومن يتكلم فقد لغا، ومن لغا فلا جمعة له. أنصتوا واستمعوا عباد الله لعلكم ترحمون.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى آتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu wa msikiti mkuu wa Keko Machungwa, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la ucha Mungu, Basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumudhi na kumuasi Mola wake. Arba'atu ashiya rijsun min amali shaitan. Khutba yetu ya leo anwani yake inasema mambo manne ni katika uchafu wa shaitan. Mambo manne ni uchafu wa shaitan. Moja kwa moja tutaishi na aya nambari 90-91 katika sura ya 5, Suratul Maida. Msikilize Allah jalla fi ulah anavyotutahadharisha, anavyotutaka tujiepushe na mambo manne ambayo ndani yake ni hasara tupu, na akatuweka wazi kabisa kwa kusema hakika mambo haya manne ni uchafu mtupu, ni najis ya hali ya juu, lakini pia ni katika amali za shaitan. Allah subhanahu wa ta'ala anaanza kutunadi, anaanza kutuita sisi waumini, anatuambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlam rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Enyi mlioamini, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, innamal khamru, hakika ya pombe, hakika ya ulevi. Allah anaposema innamal khamru, anasema hakika si vinginevyo ulevi wa aina zote, pombe, hata uwe wa kisasa au hata uwe wa kienyeji, ulevi, madawa ya kulevya na aina zake zote ni katika jamii ya ulevi. Mirungi ni katika jamii ya ulevi. Allah anatutahadharisha, anatuambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, innamal khamru, hakika ya ulevi, wal maisiru, na kamari, wal ansabu, na kuabudia kinyume cha Allah, na kuabudia masanamu, wal azlamu, na kupiga ramli. Mambo haya manne, innamal khamru, hakika ya ulevi, wal maisiru, na kamari, wal ansabu, na kuabudia masanamu, wal azlamu, na kupiga ramli. Haya manne rijisun, ni uchafu mtupu, ni najisi ya hali ya juu. Fa min amali shaitani, tena ni katika matendo ya shaitan. Fajtanibuhu, enyi mlioamini, jiepusheni na haya mambo manne. Jiepusheni na ulevi, jiepusheni na kamari, jiepusheni na kuabudia masanamu, jiepusheni na upigaji wa ramli, kwani mambo haya manne ni rijisun, ni uchafu mtupu, ni najis, min amali shaitan, tena ni katika matendo ya shaitan. Fajtanibuhu, jiepusheni navyo, La'allakum tuflihun, mkifanya hivyo huenda mkafaulu. Kisha akasema innama yuridu shaitanu, hakika si vinginevyo anachokitaka shaitan kwenu nyinyi, anachokitafuta shaitan kwenu nyinyi kupitia katika suala zima la ulevi na kupitia katika suala zima la kamari. Innama, hakika si vinginevyo, yuridu shaitanu, hakika si vinginevyo anachokitaka shaitan kwenu nyinyi. Innama yuridu shaitanu an yuqi'a bainakum al'adawata walbaghdha'a fil khamri wal maisir, hakika si vinginevyo anachokitaka shaitan, anachokitafuta shaitan kwenu nyinyi ni kuleta baina yenu uadui, ni kuleta baina yenu uhasama kupitia katika ulevi na kamari. Wayasuddakum an dhikri llah, na shaitani anapowaingiza katika ulevi na katika kamari, anachokitafuta ni kuwagombanisha baina yenu, kujenga uadui baina yenu, kujenga uhasama baina yenu. Lakini pia shaitan kupitia ulevi na kamari anataka kukwekeni mbali na dhikri ya Allah na utajo wa Allah na Qur'ani ya Allah na dini ya Allah kwa ujumla. Wa ani salah, na shaitani anachotafuta hapo ni kukwekeni mbali na swala. Ni wachache katika walevi wanaoswali sala tano, ni wachache katika wachezaji wa kamari wanaoswali sala tano. Allah anasema shaitani anachotafuta kuleta uadui baina yenu, kujenga chuki baina yenu, kueneza uhasama baina yenu kupitia katika suala zima la ulevi na kamari. Na anataka shaitan kukwekeni mbali na utajo wa Allah, na anachotaka shaitan kukwekeni mbali na swala, ibada, uti wa mgongo katika Uislamu. Fahal antum muntahun, enyi mlioamini, je nyinyi ni wenye kukoma? Je nyinyi ni wenye kuyaacha haya mambo? Mambo manne ni katika uchafu wa shaitan. Ulevi ni uchafu wa shaitan, kamari ni uchafu wa shaitan, kuabudia masanamu ni shirki kubwa na ni uchafu wa shaitan, na kupiga ramli ni shirki kubwa na ni uchafu wa shaitan. Allah anasema jiepusheni navyo ili mupate kufaulu. Katika Al-Baqara aya nambari 219, Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anamwambia yasalunaka anil khamri wal maisir, na wanakuuliza kuhusiana na pombe, kuhusiana na ulevi, na wanakuuliza kuhusiana na kamari. Qul, sema ewe Muhammad, fihima ithmun kabirun, katika suala la pombe na kamari pana madhambi makubwa. Wa manafi'u linnas, lakini pia pana manufaa kwa watu. Manufaa yepi? Biashara inayoongoza kwa faida sasa ni biashara ya pombe na kamari. Na ndio maana Allah akasema pombe na kamari madhambi yake ni makubwa mno, lakini pia pana manufaa ya fedha kwa wanadamu. Angalieni leo Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kiwanda kinachoongoza kulipa kodi unaambiwa ni kiwanda cha pombe. Allah anaposema pana manufaa hakusudii manufaa isipokuwa ni wateja wake kuwa wengi na faida yake ya kidunia ni kuwa nyingi.
Lakini pia kamari. Tazama leo kamari, tazameni leo makampuni ya kamari, tazameni leo vijana wa Kiislamu walivyodumbukia katika kamari. Leo nataka nikupe ahadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na suala la kamari. Katika msikiti wetu Al-Ihsan pale maeneo ya vetenari, nimewahi kuzungumza khutba tatu mfululizo kuhusu uharamu wa kamari. Kwa mwenye kutaka anaweza akaingia katika channel yetu ya Kishki Online TV katika YouTube, akabonyeza uharamu wa kamari, akapitia mwenyewe khutba ya kwanza, ya pili hadi ya tatu. Mengi nimeweza kuyasema, lakini katika khutba hii ya leo sitoweza kuyasema yote hayo. Lakini chukua ujumbe huu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa kuhusiana na kamari, kuhusiana na ulevi na kamari, akasema, Allah akasema, waambie ulevi na kamari vina madhambi makubwa ndani yake, kuna madhambi makubwa ndani yake. Wa manafi'u linnas, na pana manufaa kwa watu. Usije ukatoka hapo ukasema yes, leo nimepata aya inasema kumbe pombe na kamari pamoja ni kwamba ni dhambi, lakini pana manufaa. Manufaa yaliyokusudiwa hapa ni manufaa ya kidunia ambayo si chochote, si lolote mbele ya manufaa ya akhera. Kisha Allah akasema wa ithmuhuma, anakokoteza, anasisitiza kwa mara ya pili, anasema wa ithmuhuma, na madhambi yanayotokana, madhambi yanayopatikana katika ulevi na kamari, akbaru min naf'ihima, ni makubwa zaidi kuliko manufaa yake. Ni sura ya pili Al-Baqara aya nambari 219. Ndugu zangu Waislamu, wangapi katika Waislamu leo tumetumbukia na kudumbukia ndani ya bahari ya ulevi? Vijana wetu wangapi leo wanalewa? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametutabiria, ametupa habari zijazo wakati wake. Anasema zitafika zama pombe zitaitwa kwa majina mazuri mazuri, ndo leo utaona ni hazina ya taifa, utaambiwa ni urithi wa taifa, utaambiwa ni dhahabu, kumbe ni moto mtupu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini leo kuna ulevi wa madawa ya kulevya, juu yake kuna mirungi. Vijana wengi wa Kiislamu leo wanatafuna mirungi, na wakiulizwa wanasema ni makruh, na akiulizwa makruh manake nini hajui. Kariha yakrahu karihun fahuwa makruhun, ni chenye kuchukiza mbele ya nani? Mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ni nani aliyekwambia kuwa mirungi ni makruh? Na wallahi nimeshazungumza takriban khutba mbili au tatu kuhusiana na uharamu wa kula mirungi. Mengi nimeyasema, nendeni YouTube mtayakuta yote hayo. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi aliyoipokea Imamu Abu Daud nambari 3674 anasema laana Allahu, Allah ameilaani alkhamra, ulevi, pombe. Moja. Washaribaha, Allah amemlaani mnywaji wa pombe. Jambo la pili. Jambo la tatu, wasaqiha au wasaqiyaha, wasaqiha, Allah amemlaani mnyweshaji wa pombe, mawaita wanaowanywesha watu pombe, wakaja na chupa kwenye sahani wakaweza kuwafungulia na kuwamiminia, baridi ni ya baridi na moto ni ya moto. Anasema Mtume Muhammad, Allah Amelaani pombe, amemlaani mnywaji wa pombe, amemlaani yule anayewanywesha watu pombe, wa bai'aha, amemlaani muuzaji wa pombe, wa mubta'aha, amemlaani anayenunua pombe, wa asiraha, amemlaani kinachokamua pombe, mashine zenyewe, wa mu'tasaraha, amelaani mashine inayokamua na chenye kukamuliwa, wa hamilaha, amemlaani anayebeba pombe, walmahmulata ilaihi, chombo gari inayobeba pombe imelaaniwa, wa akila thamaniha, na mwenye kula thamani ya pombe amelaaniwa. Bali Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika sahihu ya Ibn Majah hadithi nambari 3377 anasema, man shariba al-khamra, atakaye kunywa pombe, lam tuqbal lahu salatun 40 sabaha, swala zake hazitokubaliwa siku 40. Na si hilo tu, anatufahamisha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kuwa peponi kutakuwa na mito ya aina nne ndani ya Qur'ani tukufu. Mathalu aljannati allati wu'ida almuttaqun, mfano wa pepo ambayo wameahidiwa wacha Mungu. Fiha anharun, ndani yake pana maji, min ma'in ghairi asin, maji freshi matamu yenye ladha hakuna kama hayo. Wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'mu, na kuna mito ya maziwa ambayo hayadorori na hayaharibiki. Wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin, na pana mito ya pombe ambayo yana ladha kweli kweli kwa wanywaji. Wa anharun min asalin musaffa, na pana mito ya asali, mito ya aina nne: mto wa maji, mto wa maziwa, mto wa pombe na mto wa asali. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, atakayedumu na pombe hakuiacha na hakutubia, ataharamishiwa kunywa pombe ya akhera ambayo haina harufu mbaya, haileweshi, haiumizi kichwa, haimfanyi mtu ajikojolee hovyo. Ni pombe ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anatutaka tujiepushe na uchafu wa aina nne. Uchafu wa kwanza anasema hakika ya pombe. Uchafu wa pili anasema na hakika ya kamari, na ya tatu akasema kuabudia masanamu, na ya nne akasema kupiga ramli rijsun, ni uchafu mtupu, ni najis tupu, min amali shaitan, tena ni katika matendo ya shaitan. Fajtanibuhu la'allakum tuflihun, jiepusheni na mambo haya, huenda mkafaulu siku ya Kiyama mbele ya Mola wenu mlezi. Vijana wa Kiislamu, wazee watatu mzuka, wazee wa karata tatu, wazee wa kamari, msikilizeni mtume wenu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi aliyoipokea al-Imamu Muslim, anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man la'iba bin nardishir, atakayecheza mchezo wa kamari. Mtume alikuwa akizungumzia kamari ya wakati wake, kamari ya makorokoro. Atakayecheza kamari ya makorokoro au ya karata tatu au ya tatu mzuka, uite utakavyoita, anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fakaannama sabagha yadahu fi lahmi khinzirin wa damihi, pale unaposhika kamari, pale unapokamata tatu mzuka, Karata zako ukawa unacheza kamari, Mtume Muhammad anakuambia hukumu yako ni sawa na mtu aliyekamata nyama ya nguruwe akaanza kuichezea na kujichafua na damu yake. Wewe unadhani umeshika karata, nimekula, nimeliwa, nimepanda kingi, nitakupa mke wangu mimi nikishindwa safari hii, naweka bondi nyumba yangu mie. Hakuna mtu mwehu duniani kama mcheza kamari. Na ukikasirika maana yake nimekugonga wewe, ndio muhusika. Katika hadithi aliyoipokea Imamu Abu Daud na Imamu Ahmad, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, man laiba bin nardi, mwenye kucheza kamari, faqad asa Allah wa rasulah, huyo amemuasi Allah na mtume wake Muhammad. Unakuja na 10,000 ya kwako, unacheza, ghafla umepata milioni, unapata tamaa, unakwenda mpaka milioni kadhaa, alafu unaanza kushuka ghafla, shilingi huna. Mwanzo wa kupata stress, mwanzo wa ujambazi, mwanzo wa kuanza kutumia madawa ya kulevya, mwanzo wa kunywa pombe, nyumba yako ushaiuza. Wengine wamekosa mpaka wivu, anamwambia mimi namweka mke wangu dau hapa leo. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia ya kuwa asiyekuwa na wivu hatoingia peponi siku ya Kiyama. Kamari ni haram kwa mujibu wa Qur'an. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, innamal khamru, hakika ya pombe, wal maisiru, na kucheza kamari, wal ansabu, na kuabudia masanamu, wal azlamu, na kwenda kupiga ramli au kupigiwa ramli, rijisun, ni uchafu mtupu, min amali shaitan, tena ni katika kazi ya shaitan. Fajtanibuhu, jiepusheni navyo, la'allakum tuflihun, huenda mkafaulu mkifanya hivyo. Vijana turudi kwa Allah, vijana tumche Allah, vijana fahamuni ya kuwa ukila chochote cha haram nyama yako itakuwa ni mishkaki katika moto wa Jahannam. Hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Vijana wa kibongo leo wanasema mjini ni shule. Bongo hapa lazima utumie akili. Kila mmoja anajua mwenyewe anavyopata, lakini hawajali namna wanavyopata. Upate kwa njia ya haramu ni sawa, ukapata kwa njia ya halali ni sawa. Wewe twende tu, wewe ni tumbo tu. Iambie tumbo lako kuvumilia njaa ya dunia ni jambo rahisi kuliko kuvumilia ukali wa moto wa Jahannam siku ya Kiyama. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia ya kuwa mtu yoyote ambaye anavaa mavazi ya haram, umenunua kanzu iliyotokana na pesa ya haram, ukala chakula kilichotokana na haram, ukanywa maji yaliyotokana na haram, kipato cha haram, anasema hata ufanyeje dua zako hazitokubaliwa mbele ya Allah. Mnatafuta mchawi, mchawi ni wenyewe. Unasema mambo yangu hayako sawa, kumbe wewe ndo mchawi. Unasema moja haikai, mbili haikai, kumbe wewe unamkera kila kukicha Allah subhanahu wa ta'ala. Ni maneno yapi na yapi aliyoyasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. وارحم الله مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين، آمين يا رب العالمين. إخوة الإسلام والإيمان، Ahbaba Rasulillah, ha ana a'udu ilaykum usikum wa usi nafsi almuqassirata fi haqqi llahi bitaqwa Allah, wa as'alu Allah al-aliyya al-azim an yaj'alana min almuttaqin wa an yaj'alana min almukhlasin wa an yujammilana daiman wa abadan bis-sihhati wal-afiyati wal-kamal, innahu waliyyu dhalika wal-qadiru alayh. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa mara ya pili tena ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu nzima katika kutekeleza haki za Mola wangu. Namwomba Allah sote atupambe kwa uchamungu wa hali ya juu, na sote atupambe kwa ikhlas za hali ya juu, atuvishe vazi la siha na afya iliyokamilika, atuepushe na maradhi yote madogo kwa makubwa, kwani yeye ni mweza juu ya kila kitu. Ndugu zangu, naomba nihitimishe khutba yangu. Hadithi hii kwa ukamilifu wake kaitazame katika Bulughul Maram. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sehemu ya hadithi hiyo, thumma dhakara ar-rajula yutilu as-safar ash'atha aghbara wa mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa malbasuhu haramun thumma yamuddu yadayhi ila as-samai qailan ya rab ya rab fa anna yustajabu lahu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, e jama, kuleni katika vile vizuri alivyowaruzuku Allah, tule vya halali, tujiepushe na vya haram. Kisha akawatajia masahaba zake kisa cha mtu mmoja ambaye ametoka safarini, tena anatembea kwa miguu, anapiga ngoko kweli kweli, mwili wake wote umejaa vumbi, nywele zake timtim zimesimama, hakuchana nywele kutokana na machovu ya safari. Anachokula ni cha haram, anachokunywa ni cha haram, na anachokivaa pia ni cha haram. Kisha ananyanyua mikono mbingu nasema, ya Rabbi ya Rabbi, e Mola wangu mlezi, nikubalie shida zangu, dua zangu. Mtume Muhammad anasema mtu kama huyo atakubaliwa vipi wakati vipato vyake vya haram, shati aliyolivaa ni la haram, kanzu yenyewe ni ya haram, kwa sababu amenunua kupitia kwa kipato cha haram. Hata ufanye nini, dua yako haiwezi kupokelewa. Kama unataka dua zako zipokelewe, kula vya haram, vya halali, na jiepushe na vya haram. Bali Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, kullu lahmin nabata min suhtin fannaru bihi aula, nyama yoyote ile iliyotokana, iliyojengwa, iliyolelewa na haram, mwili ambao umefumuka kwa sababu ya vipato vya haram, fannaru bihi aula, nyama hizo moto wa jahannam unastahiki kuichoma. Waislam, jambo la tatu Allah anasema wal ansab, kuabudia masanamu. Tumeamrishwa kumwabudia Allah na tusimwabudie kinyume cha Allah. Qul innama umirtu an a'budu Allah wala ushrika bih. Katika suratu Ar-Ra'd Allah anasema, waambie ewe Muhammad, nimeamrishwa kumwabudia Allah wala simshirikishe na kitu chochote. Katika suratu Nisa Allah anasema wa'budu llaha wala tushriku bihi shay'a, muabudini Allah peke yake na wala msimshirikishe na kitu chochote. Unaweza ukasema hakuna Muislamu anayeabudia sanamu zama hizi. Baadhi ya Waislamu tunapokwenda makaburini tukamsemesha maiti katika kaburi, wazee mliolala hapo, hali ni mbaya, mtoto fulani amefeli shule, hana maendeleo, binti fulani tangia aachwe, posa haziji, wazee mmekasirika, leo tumekuja kutambika. Wazee msikasirike tunaposomesha maiti.
Watu ambao pengine wenyewe wana hali mbaya, hatujui huko waliko wana hali gani. Ni sawa tunakuabudia sanamu. Ni haram kuabudia kinyume cha Allah, ni haram kumlilia kinyume cha Allah, ni haram kuomba kinyume cha Allah, ni haram kutaka msaada kinyume cha Allah, msaada ule ambao uko nje ya binadamu. Mwisho Allah akasema wal azlam, na upigaji wa ramli. Leo ramli imeenea mpaka baadhi ya watu wanatetea ramli, wanasema hii ni sawa na x-ray tu. Lakini majibu yake yeye ni majibu ya mdomoni. X-ray utaonyeshwa na paka picha ya mbavu zako zilivyokaa. Nataka nihitimishe kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, man ata arrafan au kahinan, atakayemwendea mpiga ramli au kuhani, fasaddaqahu bima yaqul, kisha akamsadiki akamwamini yale aliyomwambia, faqad kafara bima unzila ala Muhammad, huyo tayari ameyakufuru yote yaliyoteremshwa juu ya Mtume Muhammad. Hadithi ya pili akasema Mtume Muhammad, atakayekwenda kwa mpiga ramli au kwa kuhani akaangaliziwa akapewa majibu yake, walam yusaddiqhu bima yaqul, kisha asimsadiki. Usije ukatoka hapo ukasema mimi sijamwamini, mimi Muislamu mzuri bana, sijamwamini mimi. Kitendo cha kwenda tu mguu mosi mguu pili, hata kama hujamwamini, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anakwambia lan tuqbala salatuhu 40 laila, sala zako siku 40 hazitokubaliwa. Kwenda kwa mtaalam wa nini? Wa kutengeneza ndege, mtaalam hata kutengeneza pikipiki bodaboda iliyoharibika hawezi. Mnapa utaalam na ufundi. Shirki hiyo na imeenea kweli kweli. Kwa hiyo ukienda kwa mpiga ramli ukamwamini, umekufuru. Ukienda kwa mpiga ramli hukumwamini, swala huna siku 40. Hii ni hali ya yule mwendaji. Je, mpiga ramli hukumu yake nini mbele ya Allah? Ni kubwa mno. Waislamu, mambo manne ni katika uchafu wa shaitan, jiepusheni navyo: ulevi, kucheza kamari, kuabudia masanamu na kupiga ramli. Haya ni mambo manne ambayo ni haram tupu na ni najis tupu, tena ni katika matendo ya shaitan. Tujiepusheni navyo, la'allakum tuflihun, huenda mkafaulu. Maana yake ikiwa utaendelea na ulevi na uchezaji wa kamari na kuabudia masanamu na upigaji wa ramli, maana yake hautofaulu siku ya Kiyama. Huko uendako utakuja kufeli tu. Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze, atuonyeshe haki kuwa ni haki na atujalie tuweze kuifuata, na atuonyeshe batil kuwa ni batil na atujalie tuweze kuiepuka. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman, aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma ruddana ilayka raddan jamila, ردنا إلى الإسلام ردا جميلا، ردنا إلى القرآن ردا جميلا، ردنا إلى سنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم ردا جميلا. اللهم اهدنا واهد بنا، اللهم اهدنا واهد بنا، ارحمنا جميعا فأنت بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر، والطف بنا فيما جرت به المقادير إنك على كل شيء قدير. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح.
دعوة تامة والصلاة القائمة آت محمد الوسيلة والفضيلة ودرجة عالية رفعته وابعثه مقام محمودا الذي وعدته وارزقنا شفاعته ولا تحرمنا رؤيته إنك لا تخلف الميعاد. أقيموا الصفوف وحاذوا بين المناكب وسدوا الخلل. فلا يرحمكم الله. استووا صفوفكم واعتدلوا. أصلي فرض الجمعة ركعتين أداء لله تعالى. الإمام. الله أكبر. وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا مسلما وما أنا من المشركين. إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا من المسلمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا. بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. قل إن الموت الذي تفرون فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة وينبئكم بما كنتم تعملون. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. الله أكبر.
سبحان العظيم وبحمده. سبحان ربي العظيم وبحمده. سبحان ربي العظيم وبحمده.
سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.
اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي صحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر.
سبحان العظيم، سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم وبحمده.
سمع الله لمن حمده. الله أكبر.
ربي الأعلى، الأعلى
الله أكبر. الله أكبر.
الأعلى، سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى، رب اغفر لي ولوالدي
الله أكبر.
الصلوات الطيبات. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد محمد عبده ورسوله. صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم. حميد مجيد. اللهم اغفر ما قدمت وما أخرت وما أسررت وأسرفت وما أنت أعلم به مني، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. ربنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم نعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب النار ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
بارك الله.
Leo mimi
Au nisimame habari
na yeye kaniomba radhi na kusema nimesoma
nisimame shadow.
kwa niaba ya wazee wakuja hapa kutusomea khutba. Wallahi Waislamu wake kwa machungwa wamefurahi mno, na leo nimeona watu wameswali mpaka nje. Haya yote yanaonesha jinsi gani ya mapenzi ya shekhe wetu Nurdini Kishki. Shukran sana shekhe, na karibu sana Keko Machungwa katika msikiti huu. Na tangazo ya kwamba nimefahamishwa na wazee nitangaze, kesho kutakuwa na maulidi katika msikiti, katika madrasati Muhajirina. Watu mnaalikwa mwende kuhudhuria. Na kwa zaidi sina la kusema, nitasoma Al-Fatiha, mzee wetu atusomee dua hapa, watu twende tukapumzike. Waislamu wengi walipenda shekhe uongee,
So tunakwenda
na vile vile kuna kundi la tablighi hapa. Al-Fatiha.
الحمد لله رب العالمين.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
مستقيم.
آمين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا والوالدين والأولادنا والإخواننا في الله تعالى أحياء وأمواتا. اللهم تقبل صلاتنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وقعودنا وتوبتنا يا إله الأولين والآخرين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا الله إنك أنت التواب الرحيم. صل اللهم على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم بفضله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على صلى الله عليه وسلم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام، وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله.
Sheikh.